Twende huko town tuangalie mahali wanapeana passport. Niko na marafiki wangu, utasaidika haraka sana, na uache ujeuri.
Bwana, hapo tutakuwa nimesaidia. Niomoke hata mimi. Mimi si mjeuri.
Ujue mimi sijasoma, wewe umesoma, niko na akili kukushinda.
Aje sawa.
Unaona umerudi chini, nimekusaidia.
Sawa, acha niongee tu siasa kidogo eh.
Lakini mimi pia niko na kesi.
Acha niongee siasa kidogo, acha niongee siasa kidogo.
Wewe nyamaza.
Siasa tu.
Sawa.
Asante sana, asante sana.
Lakini shika shika.
Hao nishikie kwanza. Asante sana.
Hata mimi niko na kesi ya Nuru.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi nataka kusema hivi.
Nuru, ndio maana ulali usiku.
Ukweli, banyamaza bwana. Ukweli, tuongeane ukweli.
Nitapeleka
Bwana, hii Kenya tumeuzwa na tujui. Kama mnaona JKIA imeuzwa, sisi hata pia tumeuzwa.
Nuru.
Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu wa kutetea nchi yetu. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu, mimi sikutoka nizaliwa sijaisikia JKIA imeuzwa. Sasa saa hii JKIA imeuzwa tena, bado mvua ikinyesha ina leak maji, hatuwezi kaa ndani ya airport, maji inanyesha kama mtoni. Sasa mimi nataka niambie viongozi, kwanza Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie popote huko, Raila Odinga, wewe kutoka ufanye tu handshake, kila kitu imeharibika Kenya. Na mimi kila siku nikisemanga hapo watu wanasema mimi si Mjaluo. Mimi nilisema ndio mtaki nisiwaambie ukweli, mfanyie Wakenya kazi. Na kama mtaki kufanyia Wakenya kazi, mimi nitawaambia ukweli. William Samoei Ruto venye alishikana tuna ndugu yake pap, kila kitu imeharibika Kenya. Unapata airport imechukuliwa. Sasa hii hata sisi hatujui pale tunatembea hapa. Hii ni tuko kwa nchi ya Wahindi ama tuko kwa nchi yetu? Which means hatujui tuko wapi. Tuliuzwa na hatujui. Mimi nataka niwaambie Wakenya, nyinyi hamjui Wahindi venye wananyanyazanga watu. Mimi kazi yangu ya garage nimejifundisha na Wahindi. Muhindi hawezi kulipa pesa ya maana kwa sababu Muhindi anataka kunyanyasa ufanye kazi kwa kampuni yake miaka nenda miaka rudi. Muhindi akikulipa pesa mingi sana, amekulipa 20,000 20,000. Na hii 20,000 anakata NHIF, NSSF, pesa unabaki nayo ni 10,000. 10,000 hii bado ndio transport, hiyo ndio lunch. Na Muhindi anakutumia hadi wewe unapata Muhindi anakutumia vibaya hadi wewe hakuna kitu na benefit. Unapata mtu amekaa hapa 20 years, mtu hana nyumba, mtoto wake hawezi soma hadi form 4. Which means uongozi wa Wahindi, mwenye haijua Muhindi ni nani. Na Muhindi ukiumia kwa kampuni yake venye Okango wamesema hapa na mjukuu. Muhindi amekubali kuenda kulipa, aende alipe pesa kwa koti, wewe usipate haki yako. Lakini wewe usibenefit na hiyo pesa ya Muhindi. Muhindi baada ya kukulipa hiyo pesa, Muhindi hawezi kupatia pesa kwa mkono, Muhindi anakutupia pesa kwa meza, kwa sababu anajua hiyo pesa haiwezi kukusaidia. Muhindi pesa anachukua pesa anaenda anaombea kwa choo, anaweka kwa matako ndio akuja kupatie. Which means hiyo pesa kuenda nayo kwa nyumba, pesa inaenda kama vieta. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, popote muko, sisi ni wakati yetu ya kutoka nje kudefend Kenya yetu. Bwana, tusikubali turuliwe kama Uganda. Ati Uganda ukisema ukiongea hivi unachapwa risasi. Sasa tukinyamaza hapa Kenya pia itakuwa hivyo. Tukiongea Ruto atatupiga risasi. Na mimi nataka niambie William Samoei popote huko. Wakati ulikuwa unasimama kwa magari hapo ukiambia watu ati ukitupa Biblia chini hivi vijana watapata kazi. Ukitupa Biblia chini hivi wamama watapata ajira. Sasa hivi wamama wetu wanaenda kufulia wao Wahindi. Unapata wamama zetu wanaenda kufulia Wahindi, bado tena Muhindi anataka alale na yeye. Sasa mimi nataka niwaambie for free hapa industry, ukienda kwa kampuni, kama wewe ni msichana mrembo, wewe huwezi patiwa kazi, lazima manager alale na wewe ndio akupatie kazi. Which means hii Kenya sisi tutanyanyazwa. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, sisi ni wakati yetu, tusiangalie Mjaluo, tusiangalie Mluya, tushikane mikono, tupeleke Ruto na Raila Amolo Odinga na timu yake nyumbani. Raila aende Bondo, Ruto aende Sugoi. Kwa sababu Raila huyu ameharibu. Raila akishapatiwa pesa ananyamaza, yeye ni kunyamaza tu. Sasa anafanyanga tu ineno. Ineno kaka Timore. Bwana Raila, mimi nataka niambie vijana wa Jaluo bado wanafuata Raila. Wewe ni mjinga. Sijui ulizaliwa wapi. Utafuata Raila mzee hadi miaka nenda miaka rudi. Wacha huyu mzee apumzike. Tubaki hata na Babu Owino. Kwa sababu tumechoka na huyu Raila Amolo Odinga. Raila Odinga kuna kitu amesaidia na Wajaluo. Wajaluo bado wanaishi kwa vibanda huko Kibera. Eh? Bwana, nataka niambie Raila kwa ukweli. Hakuna kitu umesaidia na Wajaluo. Benefit umesaidia na Wajaluo, Wajaluo wote wanakufa kwa maandamano na hakuna kitu unatusaidia nayo. Kazi yako ni kupeleka tumbo yako peke yake. Alafu mnakuja mnauza hapa airport. Mimi nitawaambia ukweli, hata mniue.